Kamati ya nidhamu ya halmashauri ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza imewasimamisha kazi watumishi watatu wa halmashauri hiyo ili kupisha uchunguzi kufuatia tuhuma za ubadhirifu pamoja na kushindwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ndani ya halmashauri. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo wilaya hiyo Yanga Makaga amewataja watumishi waliosimamishwa ni mweka hazina Paulo Swea, afisa uvuvi wa wilaya Nestori Rukwaro pamoja na afisa uvuvi wa kata ya Chimfu Pantaleo Leuji. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Amiku Sibutunga.
Sekta ya uvuvi iliyokuwa tegemeo kubwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza imeshindwa kuingizia halmashauri hiyo mapato ya shilingi milioni 250 kufikia robo ya pili ya mwaka wa fedha wa 2017-2018. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema Magesa Mafuru anaeleza sababu za halmashauri hiyo kukusanya shilingi milioni 50 pekee kupitia chanzo hicho.
Ukusanyaji wa mapato kwenye vile visiwa ambavyo wakati mwingine kufikika ni kazi ngumu sana. Wavuvi nao wana mbinu zao, unaenda pale labda saa 2 saa 3 kuweza kukusanya, lakini wale wakishaona wewe unaingia, wao ni kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Na ndio sababu kwenye fedha hizi za maendeleo tuliyopata tumetenga milioni 7 kwa ajili ya kutengeneza mtumbwi na injini ambayo itatusaidia zaidi na sisi tuweze kufukuzana na wale wakati wote ule.
Lakini diwani wa kata ya Chifunfu Robert Madaha hakubaliani na sababu iliyotolewa na mkurugenzi huyo.
Ambaye amewekwa na halmashauri kwa soko la Kijiweni anakusanya mapato pale, lakini katika zile mashine alizokabidhiwa, mashine zote tatu zimekutwa na madeni. Mashine moja ina zaidi ya 700,000 ilikuwa haijawasilishwa. Hao watu bado wako huru, hakuna hatua zozote zilizochukuliwa na madeni yale bado yanasomeka kwenye kompyuta.
Kuzorota kwa ukusanyaji wa mapato hayo kumeondoa matumaini ya halmashauri ya wilaya ya Sengerema ya kukusanya mapato ya ndani ya shilingi bilioni 2.6 katika mwaka wa fedha unaoishia Juni 30 mwaka huu.
Kwa taarifa nilivyoona hapa, tuna milioni 483 katika bajeti ya bilioni 2.6. Mwenyekiti, inaashiria kwamba halmashauri yetu hii katika swala la kukusanya mapato bado tuko nyuma sana.
Lakini inaonekana katika swala la fedha kunakuwa na mtandao, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ukijua kwamba kuna mtandao, gusa swala la fedha ulione.
Tamko dhidi ya watumishi watatu wa halmashauri ya Sengerema wanaotuhumiwa kwa ubadhirifu pamoja na kushindwa kusimamia ukusanyaji wa mapato likatolewa na mwenyekiti wa halmashauri Yanga Makaga.
Kutokana na mapato yetu ya halmashauri kushuka, tumeamua DT wa halmashauri yetu tumemwamuru mkurugenzi achukue hatua ikiwemo kwa afisa uvuvi wa kata ya Chifunfu, vile vile akiwemo afisa uvuvi wa wilaya yetu ya Sengerema. Ndio maamuzi ya kamati ya nidhamu.
Amiku Sibutunga, TBC, Sengerema, Mwanza.
Na